Wakazi zaidi ya milioni 2 jijini Nairobi wanasubiri kwa hamu na gamu kujua uamuzi wa mahakama hapo kesho kuhusiana na hatma yake Ann Kananu kuwa naibu gavana wa kaunti ya Nairobi na hatimaye kupigwa msasa na bunge la kaunti, huenda akawa gavana wa kwanza wa kike jijini Nairobi. Haya yanajiri baada ya ombi lililowasilishwa mahakamani na Peter Agoro huenda likafutiliwa mbali, kwani Agoro tayari ameomba kujiondoa katika kesi hiyo.
If the court agrees that there was no vacancy in the first instance and the governor was properly impeached, Igathe remains. If the court finds that the governor was impeached, Igathe resigned, Kananu's rights will be infringed because it is the court that told her to hold on, therefore preempting whatever happened on impeachment. And indeed, it will be assumed that at the point or the instance that the former governor was being impeached, Ann Kananu was properly a deputy governor. Then Ann Kananu rises to the occasion, becomes the governor. The county speaker takes back his role, and by that avoiding a by-election.
Awali Agoro alikuwa ameshikilia kuwa uamuzi huo wa Sonko kumteua Ann ulikiuka sheria kutokana na uamuzi wa mahakama kumzuia Sonko kuingia afisini mwake.
If all the three fail, then the 60-day will actually start running, because it will cause the need for the IEBC to gazette afresh, and time will start running as of the date that the court will have determined this matter.
Huku hayo yakijiri, aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amepata afueni katika azma yake ya kumrithi Mike Mbuvi Sonko kama gavana wa Nairobi. Hii ni baada ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuchapisha jina lake kati ya wagombeaji 12 wanaotaka kuwania ugavana wa Nairobi. Awali Waititu alikuwa amepinga uamuzi wa tume ya uchaguzi kumzuia kugombea katika uchaguzi huo. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko pia amesema kuwa atawania kiti cha ugavana mwezi ujao. Sonko ambaye alipata afueni baada ya kufikisha ombi mahakamani kusitisha uchaguzi huo. Aidha, hatma ya uchaguzi huo sasa imesalia na mahakama. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.